Kwa majina ninaitwa Fred Omsugo. Mimi kenye ningependa sana kuzungumza zaidi, Mheshimiwa wetu Ruto. Kwa sasa siwezi kukuita Ruto tena, mimi nitakuita Zakayo. Wakati wako imefika, maisha yako imetuchokesha. Na kenye ningependa sana kusema, serikali yako inatumia force. Ni kitu aibu sana mpaka serikali yako inatumia force kwa wanawake. Mna by force mpaka mnaua wanawake, mnaua wasichana. Ungetumia nguvu zako kukuja kwa wanaume, ingekuwa ni sheria, kwa sababu wewe ni mwanaume. Watoto wakijaribu kutembea kwa sababu ya hali ya maisha yao, wewe ndio unatumia nguvu mpaka unanyang'anya wengine uhai. Mheshimiwa Ruto, tungependa sana ungekuwa mtu mwenye ambao unapenda nchi yako. Wakati ambao ulijitokelezea, ulikuja ukatudanganya, mimi nitajaribu kuwainua wenye wako chini, nitakuja kuwafungulia hii na hii, hakuna kenye umetenda. Secondly, miaka zako mbili ndio hii, hata kwanza kibanda hujajenga lolote kwa nchi popote mahali huko, hata popote town yote hujafanya chochote. Juzi juzi umekuja kutudanganya hapa kujenga jenga barabara kutengeneza, na haitaifiki milioni 5, na hapo unakuja kudanganya nimetenga milioni 500 mahali fulani, unatenga na nini Amerika, unachukua pesa unakuja kudanganya wananchi. Mr. Bwana Ruto, kama ungependa kabisa siku ya kesho, kama yeye ni mwanaume, wewe pia tokelezea na serikali yako kuja, kama utasimama mbele ya vijana ndio useme nimeamua kufanya haya. Mimi ningependa tena zaidi kusema mzee Bwana Raila, wewe tumejaribu kutetea hata paka mtoto wangu anasema baba. Kuanzia saa juzi nilichapa mtoto kwa sababu ya kusema baba. Kama unaweza kurudi kwa mzee tena kwa Ruto, na wakati hiyo ulikuwa unajifanya twende maandamano. Maandamano gani ulikuwa unataka sisi tufanye? Na sasa umerudi nyuma, umerudi tena kwa mstari nini, kwa huyu Zakayo. Unataka kufanya na Zakayo nini? Na unakuja kudanganya wewe mzee tena, unapenda sana ushuru sana, unapenda pesa. Kama umetumiwa tena pesa ndio unakuja kwa wakati huu, hatuwezi kubembelezana na nyinyi, hata kuna kenye utasaidia. Secondly, hata ujaribu kuja kwa Ruto, hakuna waenda chetu utakuja nayo upate, ama utasimamisha vijana kutembea, ama utasimamisha vijana kusema jambo. Na wewe Ruto ujipange. Na hii this round tumejaribu, tumejua hakuna kenye utaweza kutuambia tena. Na secondly, hakuna kenye tutaweza kusikiliza tena, kwa sababu miaka 2 imebaki. This round uamue utoke ama uende. Ni hayo tu ni yangu.
Thank you so much.